Na vile walivyokuwa wakiviabudu.
Alipojiepusha nao kwa yale waliokuwa wakiabudu min dunillahi, kinyume na Allah
Subhanahu wa ta'ala,
walikuwa wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, Nabii
Ibrahim akaomba dua,
wad'u rabbi asa an akun
biduai rabbi shaqiya, na mimi ninamwomba Mola wangu nisiwe mwenye kukosa bahati ya kumwomba Mola wangu. Wa a'taziluhum wama tad'u,
Falamma a'taziluhum wama tad'una, alipojiepusha nao kwa yale waliokuwa wakiabudu min dunillahi, kinyume na Allah,
wawahabna lahu wa Yaqub, tukampa Ishaqa wa Yaqub,
Ishaqa basi wa
kulla ja'alna nabiyya, na wote tukawajaalia kuwa manabii. Zangu katika imani,
Hiyo ni kauli ya Allah akimwambia Mtume atuambie sisi. Nabii Ibrahimu alipokuwa akimlingania baba yake, ewe baba yangu, na maana
inaruhusiwa hata wewe ukamlingania baba yako.
Na Nabii Ibrahimu yule alikuwa sio kama alikuwa ni
baba yake mzazi, hapana, alikuwa ni baba yake mdogo, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake mdogo naye alikuwa akimlingania, lakini naye baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpinga Mtume.
Na Nabii Ibrahim baba yake pia alikuwa akimlingania, kwa sababu baba yake yeye ndo alikuwa mtengenezaji
wa masanamu,
mtengenezaji
wa masanamu,
anawauzia watu. Baada ya kutengeneza yale masanamu, anawauzia watu, watu wanayaabudu. Alikuwa akitengeneza masanamu. Baba yake mdogo Nabii Ibrahim anaitwa Azar. Azar akawa anaambiwa na mwanaye, ewe baba yangu, ewe baba yangu, ewe baba yangu Azar, kwa nini unaabudu kisichosikia? Maana masanamu hayasikii wala haibusuru wala kisichoona, masanamu hayaoni,
wala yughni anka shay'a,
na kisichokufaa chochote. Baba yangu,
ewe baba yangu,
kwa hakika imenifikia ilmu, ilmu ambayo haijakufikia wewe baba yangu. Na maana huenda mtoto ikamfikia ilmu ambayo baba
haijamfikia,
lakini ikamfikia mtoto. Sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Akamwambia, ewe baba yangu,
kwa hakika imenifikia ilmu ambayo
ilmu hiyo haijakufikia wewe, basi ewe baba yangu nifate mimi, kwa sababu mimi imenifikia ilmu ambayo haijakufikia wewe, basi nifate mimi
ili nikuongoze katika njia iliyo sawa.
Akamwambia tena, ewe baba yangu,
Usimwabudu shaitani, usimwabudu shaitani,
usimwabudu shaitani, hakika shaitani
kwa Mola Rahmani ni mwenye kuasi.
Shaitani amemuasi Allah Rahmani, Mola wa ulimwengu. Shaitani amelaaniwa
na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo baba yake Nabii Ibrahim.
Ewe baba yangu, usimwabudu sheitani, usimfuate sheitani, hakika sheitani ni mwenye
Ni mwenye kumaasi Allah Mola Rahmani.
Mola Rahmani. Ewe baba yangu,
Hakika mimi ninaogopa mimi, ewe baba yangu,
ninaogopa
isije ikakufikia adhabu
kutoka kwa Mola Rahmani ukaja kuwa mwenziwe sheitani.
Kama kwa hiyo siku hiyo ya Kiyama ukiwa ni mwenye kuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa pamoja na sheitani.
Ndugu zangu katika imani,
Kwa hiyo baba yake akamwambia, bwana,
usizingue. Wewe Ibrahimu unaitukana miungu yangu, eh? Unaitukana miungu yangu. Kama ukomi, kama uachi tabia yako ya Mungu mmoja hiyo,
kama uachi
nitakupiga mawe au kwa kiko muda usizingue Mungu.
Vipi?
Wewe Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja kwa yeye. Hasa Mungu mmoja anaweza kumiliki watu wengi waliokuwa duniani, dunia nzima. Wewe vipi bwana? Mungu mmoja, Mungu mmoja. Usizingue. Nabii Ibrahim
akamwambia baba yake mdogo Azar, qala, akasema
salamun alayka, amani
iwe juu yako. Akamwombea dua, amani iwe juu yako ewe baba yangu, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, hakika Mola wangu ananihurumia sana mimi.
Ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahim akajiepusha nao, lakini Nabii Ibrahim yeye siku moja aliwavizia, alipoona jamaa hawaelewi,
Kila kiwalingania wanampinga,
kila kiwalingania wanapinga,
nasema sasa huu ngoja nataka nifanye kitu kimoja.
Siku moja akawavizia, wameenda
Kwa sherehe zao,
wameondoka, akamwambia Ibrahim, twende tukasherehekee bwana, twende kwenye sherehe. Nabii Ibrahim akamwambia, bwana, mimi nitabaki tu hapa nyumbani, naumwa, najisikia vibaya,
siko vizuri.
Basi wakasema basi wewe utabaki, mimi naenda zangu,
si tunaenda zetu, wewe baki tu hapa nyumbani, lala.
Basi Nabii Ibrahim akawategea, wameondoka, wameondoka, lakini walimwacha mlinzi kwenye chumba cha masanamu, walimwacha mlinzi alinde mle ndani. Nabii Ibrahim lengo lake
Sio kwamba alikuwa anaumwa kweli, hapana,
alikuwa haumwi, ila yeye alikuwa anataka awategee aende kuvunja yale masanamu yale, ndio lengo lake. Sasa wao wakaondoka, Nabii Ibrahimu akazunguka kwenye jumba la masanamu, akaingia ndani na shuka lake ndani. Sasa yule mlinzi alimuona bonge la jitu limeingia mle ndani, jamaa
akakimbia akasema, sasa huu mtihani tumeingiliwa humu ndani,
kwa sababu Nabii Ibrahimu alikuwa baba la mtu, si mchezo, pande hatari kweli kweli. Sasa
Nabii Ibrahimu akavunja masanamu yote, akavunja, akalibakisha sanamu moja, lile sanamu kubwa kuliko masanamu yote. Akachukua shoka akaweka kwenye bega la sanamu kubwa, akaondoka zake. Baada ya wala kurudi, wanakuta masanamu yamevunjwa. Sasa nani Mlinzi, mlinzi, sisi tumekuacha humu ndani ulinde masanamu. Sasa nani kavunja ya masanamu? Mlinzi akasema, bwana, mimi nilimuona Ibrahimu anazunguka zunguka bwana, kamuulizeni Ibrahimu. Wao wakaenda hadi kwa Nabii Ibrahim, akamwambia Ibrahim, nani kavunja masanamu yetu bwana? Nani kavunja miungu yetu? Nabii Ibrahim akaambia, bwana, kamuulizeni ile Mungu likubwa ile hake alimebaki lenyewe tu, wengine wote wamekufa wenzake, lakini yeye ndo Mungu mkubwa, amebaki pale na shoka lake kaliweka kwenye bega. Basi kamuulizeni yule Mungu mkubwa mwenye shoka, basi kamuulizeni nani kawaua wale miungu. Wao wakasema, bwana Ibrahimu, sichofanya si akili hatuna. Sasa sisi tutamuulizaje kitu ambacho hakisemi? Nabii Ibrahim akaambia, na nyinyi mtaabudu vipi kitu ambacho hakisemi, hakioni? Wakakasirika. Nabii Ibrahimu aliposema vile, mtaabudu vipi kitu ambacho hakisemi, akiongei bado, akioni? Baba, je, vipi? Kazi ikafika hadi kwa mtawala wa zama zile ambaye anaitwa Namrud. Jabbar. Huyo jamaa alikuwa ni jabari kweli kweli. Nisiende huko kwa sababu hapa naelezea kuhusu Nabii Ibrahim. Jamaa huyo alikuwa ni jabari kweli kweli, alikuwa anajiita Mungu. Watu walikuwa wanaabudu masanamu, lakini walikuwa wanamwabudu yule Namrud. Jabbar maasia, mwasi yule jamaa hatari. Mtu anajiita Mungu, anafika kipindi mpaka anasema, bwana, mimi nataka nimuue Mungu wa Ibrahimu. Mungu mmoja, Mungu mmoja. Akachukua mshale akarusha juu, Allah akabadilisha ule mshale ukawa ni mbu. Asa angalia Allah alivyompa mtihani mbu, ule mshale ukabadilika ukawa ni nini? Mbu. Allah alipokuwa azizi, alafu yule mbu akaingia katika mapua ya Namrud. Namrud akasema, bwana, nisaidieni. Mbu akaingia kwenye kichwa, akawa anacheza cheza mule kwenye kichwa. Jamaa Namrud akaambia, bwana, nisaidieni. Akawaambia watu wake, bwana, kama vipi mimi sielewelewi, chukueni jiwe nipigeni, nipasueni, mtoeni mbu, au baadaye mnishone, niendelee kuishi kama kawaida. Watu wake wakachukua mawe, wakachukua mawe wakambonda kwenye kichwa, mbo, kichwa kikapasuka, ndio ikawa sababu ya kufa. Sasa hiyo akili nayo, sasa unaambia watu wako wakupige mawe kwenye kichwa. Sasa hiyo akili wakati gani sababu yake kufa? Sasa hiyo kesi ikafika hadi kwake kwa Namrudi mwenyewe. Namrudi akasema, bwana, msihangaike kupanga shura, si huyu Ibrahimu tumfanye vipi, si tumfanye hivi, nyinyi mnahangaika nini, mnapata shida tu. Je, vipi? Ibrahimu kwanza akawaambia maskari wake, bwana maskari, andikeni barua kila sehemu, andikeni barua hii kila mwanakijiji anayeishi katika mji huu aje na kuni, aje na kuni. Sasa labda mfano, sijui nisemaje, itoe mfano gani sasa? Labda mwambiwe hii na kiongozi wenu, mwambiwe hapa, kila Namrudi ndio aliwaambia watu wake, andikeni barua, kila kijiji anaishi katika kijiji, anaishi katika mji huu
aje na kuni,
si tuwashe moto tumuingize Ibrahimu kwenye moto. Tajua mwenyewe, akifa tajua mwenyewe.
Basi hivyo watu wakajaa. Mfalme Namrudi ameamrisha bwana, wakaja watu na mikuni kibao.
Sasa fikiria sasa, na umeambiwa kila mtu anaishi katika mkoa wa Singida
aje na mikuni.
Au mfano ingekuwa Dar es Salaam, ingetoa mfano wa Dar es Salaam.
Sasa aje na kuni. Je, hizo kuni zitakuwa ni nyingi kiasi gani?
Sasa Nabii Ibrahim wakamuingiza
kwanza ule moto, baada ya kuwa ule mkali
kwelikweli, ukawa mkali mpaka watu wakawa wanashindwa kumbeba Nabii Ibrahim kumwingiza katika moto. Akasema sasa huu mtihani. Waziri wake Namrudi akaenda kwa Namrudi akamwambia Namrudi, bana, moto umekuwa mkali kweli kweli mpaka tunashindwa sasa kumbeba huyu Ibrahimu kumwingiza kwenye moto, tunashindwa kwa jinsi moto ulivyokuwa mkali. Sasa tufanyaje? Iblis,
Shetani,
Iblis laanatullahi alayhi, kama kawaida yake alikuwemo,
kama kawaida yake alikuwemo.
Akamwambia bwana, mzee wa ushauri huyo Iblis. Mungu alimlaani akamwita jina la Iblis kama kawaida yake. Akamwambia bwana, sasa kama nyinyi mnashindwa kumbeba Ibrahimu kumtupa kwenye moto, tengenezeni kitu kama
manati fulani,
tengenezeni kitu kama nini? Manati. Alafu Ibrahimu mumfanye kama jiwe. Yaani Ibrahimu mumfanye nini? Alafu moto ndo ndege. Alafu sasa ndo mnavuta kwa nyuma, manati moja kwa moja tena tamtupa kwenye moto. Mzee Iblis laanatullahi alayhi, kama kawaida yake.
Watu
wakatengeneza kitu kama manati, Nabii Ibrahimu wakamfanya kama jiwe, alafu moto ndo kama ndege, wakavuta hivi she manati moja kwa moja ikaenda kumpeleka kwenye moto,
akaingia
hapo. Sasa ndo tujue umuhimu wa dua, maana hata manabii silaha zao zilikuwa ni nini?
Addua, dua, addua
uslahu lmumin, dua ndio silaha ya mumin. Hata waumini, sio waumini tu, hata wale manabii silaha zao zilikuwa dua. Baada ya kutupwa tu kwenye moto, Nabii Ibrahimu akaomba nini? Dua. Akaomba hasbuna Allah wa ni'mal wakil,
ninamtegemea Allah
na Allah ndiye atakayenilinda mimi. Allah akamwambia moto, ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salama
ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim.
Moto kawa baridi na salama. Nabii Ibrahim hakuungua hata unywele.
Baada ya moto kuisha, watu wakaja, Ibrahim kisha kuwa majivu, watu wakaanza kufurahi, kwani Ibrahim tayari, watu wakaanza kufurahi, afadhali bwana alikuwa anatufunza
Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Haya, ndio kishaenda na maji,
kishaenda na maji, kwisha kisha kuwa majivu.
habari yake,
Cha kushangaza, Nabii
Ibrahimu akatoka mzima mzima, hajakuwa hajaungua hata unywele. Watu wakasema, he, vipi tena? Sisi ulikuwa mkali mpaka tukawa tunashindwa kumbeba Nabii huyu Ibrahimu kumtupa kwenye moto. Si moto Sallu ala Nabii Muhammad. Akamwambia yule ni dada yangu. Basi akaambiwa basi mlete. Nabii Ibrahim akaenda kule kwa Mama Sara, akamwambia kule, akamwambia bwana, ukifika kule maki yule mfalme yule simuelewelewi. Ukifika kule mwambie hivi kwamba mimi ni kaka yako, umesikia? Sema sawa. Akaenda kule, mfalme Dhalim akamuuliza tena, yule ni nani wako? Mama Sara akajibu, yule ni nani? Kaka yangu. Mfalme Dhalim akasema basi kama ndio hivyo basi atakuwa ndo shemeji yangu mimi. Neema. Yule mfalme Dhalim alipokuwa anataka kufanya naye maasi, na Mama Sara akaswali kwanza, akaswali rakaa mbili, akasema ya Rabbi, mimi ni mke wa nabii wako Nabii Ibrahim, unampa mtume ya Rabbi na kuomba unilinde na mfalme Dhalim. Yule mfalme Dhalim
Alijanda hivi, tafikiri mtu anataka kutoa roho.
Atitimika kwelikweli. Sasa Mama Sara akamwonea huruma, akasema ya Rabbi, usimuue, ukimuua
itaonekana kwamba
mimi ndo nimemuua. Usimuue,
ukimuua itaonekana kwamba mimi ndo nimeua.
Basi Mama Sara akamwomba ya Rabbi, basi mponeshe. Akapona, akapata afadhali kidogo.
Yule mfalme Dhalim akataka tena kufanya naye maasi,
Allah akamdadisha tena kwa sababu Mama Sara akaomba tena dua, ya Rabbi, mimi ni mke wa nabii wako Nabii Ibrahim, ya Rabbi, nakuomba unilinde na mfalme Dhalim. Mfalme Dhalim akaganda vile vile kama mtu anayetaka kutoa roho. Akasema ya Rabbi, usimuue, ukimuua itaonekana mimi ndo muuaji,
itaonekana mimi ndo muuaji, usimuue ya Rabbi.
Akapata afadhali.
Akataka tena kufanya tena maasi,
Basi akaomba vile vile Mama Sara, ya Rabbi,
mimi ni mke
wa nabii wako Nabii Ibrahim, basi nakuomba unilinde na mfalme Dhalim. Mfalme Dhalim kama kawaida yake vile vile tetemeka kama mtu anayetaka kutoa roho.
Baada ya kupona, jamaa akasema bwana, mtoeni shetani, mtoe huyu shetani huyu. Sio kama mtu wa kawaida huyu, huyu shetani mtoeni.
Watu wake akasema hapana, la, huyu sio shetani, huyu ni binadamu, huyu ni mcha Mungu. Mfalme yule mfalme Dhalim akasema basi nampa zawadi. Nampa nini? Zawadi. Zawadi gani? Ya Mama Hajira. Awe ni mjakazi wa ndani. Mama Hajira huyu akapewa zawadi.
Yule Mama Sara akarudi mpaka kwa Nabii Ibrahim akamwambia,
Allah amenilinda na mfalme Dhalim, lakini yule mfalme amenipa
huyu mjakazi Mama Hajira.
Basi ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahim Fundisha majina ya babu zake.
Na ndio inavyotakiwa. So mtoto anafikisha umri wa miaka 7 unamfundisha muziki. Unamfundisha muziki tu ya Diamond Platnumz na muziki ya Alikiba na muziki ya Omi. Ndio unaona raha mwanao akiimba. Asikwambie mtu tu bia tamu, ndio unaona raha mwanao anaimba muziki. Lakini Nabii Ibrahim baada ya mwanawe kufikia umri wa miaka 7,
basi akaanza kumfundisha majina ya babu zake.
Akaanza kumfundisha majina ya babu zake, ndio inavyotakiwa. Inshallah na muda,
Inshallah nitaishi hapa. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.